Wabarakatu, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Leo tena bado tuko katika nchi hii ya South Africa katika mji huu wa Pretoria. Maeneo tuliyokuweko ni maeneo ya Pretoria West, na hapa tuko katika Masjid Uthman KitKat, Masjid Uthman kama unavyoishuhudia kwa mbali. Historia ya msikiti huu ni kwamba ulikuwa ni kanisa, lakini Waislamu wa eneo hili wakajitahidi wakanunua eneo hili na kugeuza kuwa msikiti. Kama unavyoshuhudia, hata mnara wake kwa juu ni mrefu sana, kwamba ulikuwa ni asili ya mnara wa kikanisa kanisa hivi, lakini kule juu tu wametoa ile nembo ya msalaba na wamejaribu kuweka nembo ya mwezi. Hapa tulipo ndipo ambapo Sheikh Nurdin Kishki katika masjidi hii atakwenda kuzungumzia mada aliyoiandaa katika mji huu, mada ya mwisho ya Pretoria. Labda Sheikh Kishki, leo unaenda kuhutubu katika au kutoa muhadhara katika msikiti ambao ulikuwa ni kanisa. Unaweza kulizungumzia vipi hili?
Ni mmoja katika maajabu ya dunia kwangu mimi, sijawahi kuona kanisa likiuzwa tena linatoka kuwa kanisa na linakuwa msikiti.
Naam. Allahu Akbar.
Ni jambo ambalo kwangu ni ajabu sana. Hii yaonyesha kwamba makanisa hapa si dini bali ni dili.
Naam.
Afrika Mashariki kuna kasumba kubwa sana ya Ukristo. Hatujawahi kusikia kanisa likiuzwa Afrika Mashariki, lakini South Africa ni jambo la kawaida kabisa, na makanisa mengi sana tumeshuhudia Joburg, wapi na wapi, na leo Pretoria kanisa linauzwa tena, anakuja Muhindi Muislamu ananunua, na padri anajua kwamba huyu ni Muislamu na anajua analigeuza kutoka katika kanisa kuja katika msikiti.
Ndio.
Ni mambo ya kawaida sana, na inshallah baada ya miaka kadhaa makanisa yatapungua na misikiti yatakuwa mingi sana na mengi sana. Mnara huu ni dalili tosha kwamba huu ulikuwa ni msikiti, ulikuwa ni kanisa, kwa sababu Waislamu hatuna mnara mrefu kama huo. Baada ya kugeuzwa tu ukapewa jina la Masjid Uthman ibn Affan. Lakini kingine, ndugu mtangazaji na watazamaji kwa ujumla, ambapo nimejifunza misikiti huku ina miradi, misikiti huku inajiendesha.
Ndio. Ndio.
Hili jengo ambalo unaliona hili ambalo lina bango la KitKat,
Ndio, ndio. Ndio.
humu ndani panapatikana mamall mbalimbali, masupermarket mbalimbali, maofisi mbalimbali, maduka mbalimbali. Haya yote yako chini ya msikiti. Na ndio maana misikiti ina hadhi na inaendelea mno katika nchi ya South Africa kwa sababu ya usimamizi mzuri na uaminifu. Sio huko Afrika Mashariki eneo la msikiti linauzwa kwa ajili ya mtu mmoja kujinufaisha yeye mwenyewe.
Ni Sheikh Nurdin Kishki ambaye hivi punde tu atakuwa ndani ya Masjid ya Uthman kwenda kuzungumza na Waislamu wa Pretoria West. Kwa hiyo fuatana na mimi katika kipindi changu maalum cha ziara ya Sheikh Nurdin Kishki hapa South Africa. Abdullah Abdurrahmani Massawe.